إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمات عليه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama ndugu zangu, siku ya leo nataka niwakumbushe, sio kuwafundisha, nataka niwakumbushe kwa sababu hizi dua ni maarufu sana, zinafahamika katika ndimi zenu, ni dua ambazo zinatumika sana katika jamii kwa ujumla. Sasa yaweza umeghafilika kibinadamu, umejisahau. Sasa leo nawakumbusha ndugu zangu wapenzi watukufu na wafuatiliaji wa chaneli yetu Maalim Shabani Online, usisahau kusubscribe pia kwa ajili ya mwendelezo wa vipindi. Kama una mawazo pia komenti hapo chini, ushauri, kwa sababu tunaofundisha majambo ni binadamu kama nyinyi. Kuna sehemu enda tunakosea, basi hapo chini weka komenti yako, bwana shekhe, hapa kuna kitu hiki na hiki na hiki sijaelewa au kipo sawa. Unaweka komenti hapo chini, basi tunajua kwamba kumbe kuna watu wanafuatilia haya majambo na wanahitaji kusaidiwa zaidi. Ndugu zangu, pia tusiache kuwa share na wengine ili wapate faida, kwa sababu hii tunafundishana ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndi wasia aliyotuachia Mtume Muhammad, tuutumie. Ama leo, ama ndugu zangu, ni siku ya leo sisi tuna watoto ndugu zangu, tutafundishana jambo hili muhimu sana, tutakumbushana jambo muhimu. Sisi tuna watoto majumbani mwetu, watoto wadogo. Tunapotoka kwenda makazini huwa tunawaacha watoto majumbani, aidha tunawaacha na wafanyakazi au tunawaacha tu nyumbani, au pia nao wanakwenda mashuleni. Ala kulli hali, lakini asubuhi inapofika huwa tunaachana na familia zetu na watoto wetu kwa majambo mbalimbali ya kimaisha, kutafuta riziki. Unapotoka nyumbani hujui utakutana na mashakili gani. Kuna uadui, kuna sihiri, kuna hasadi, kuna kadha wa kadha. Sasa majambo haya yote sisi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametufundisha namna ya kujikinga nayo. Watu wanatega uchawi njiani, kuna mashetani, majini wa kishetani wabaya wanapita njiani, mashetani wa kibinadamu pia wapo, hata na washirikina na wanga pia wapo wanakutafuta. Sasa chukua tahadhari ya kisheria, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi na haya majambo kwa kupitia dua hii nyepesi na kuwahifadhi watoto wako kwa kupitia dua hii nyepesi. Asubuhi unapotoka mwenyewe hakikisha ukiwa unatoka kwenda kazini umetia udhu vizuri, usitoke bila udhu ndugu yangu. Alafu soma dua hii na kisha msomee mtoto wako. Utasoma dua hii wewe mwenyewe, wewe utasoma a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Utasoma hii dua a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa mara tatu. Kisha utakuja kusoma a'udhu bikalimati llahi tammati min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lamma.
Alafu utakuja kusoma bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Utazisoma mara tatu tatu. Ukishazisoma fanya mkono wako namna hivi, afu utapulizia kwenye kiganja chako kama hivi. Mfano mimi hapa ndo nasoma a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Nishasoma mara tatu, unafanya hivi. Mara kwanza ukishasoma unafanya kisha unajipaka namna hivi mwili mzima. Unasoma tena mara pili, a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, kisha hivyo hivyo, na mara tatu a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, hivyo hivyo. Baada ya hapo, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi, utafanya hivyo hivyo kama ulivyosoma hii dua ya kwanza mara tatu na kwa utaratibu huo huo. Na hii ya nne, a'udhu bikalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma, utasoma kwa utaratibu huo huo. Baada ya hapo unanyanyua, unafunga, unafungua mlango wako sasa, unataka kutoka. Bismillah, utafunga mlango wako kwa bismillah. Na dua hii ukifunga mlango kwa bismillah, hata mwizi haji kuiba. Baada ya hapo, kabla hujanyanyua mguu, utasoma dua hii sasa. Bismillah tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Bismillah tawakkaltu, ukarudia mara tatu, itakuwa vizuri. Sasa una watoto wadogo, unawakinga vipi na wao kusoma hizi dua hawajui? Utafanya utaratibu huu. Hapa mwanzo ulisoma a'udhu bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Sasa utasoma kwa utaratibu ule ule na kwa namna ile ile, ila kuna kitu kimoja utakibadilisha. Utasema hivi, uidhuka bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Huku ulisema a'udhu, ninajilinda, bikalimatillahi, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, tamati, yaliyokamilika, yaliyotimia, min sharri ma khalaqa, kutokana na shari Allah aliyoiumba, kwa sababu shari na kheri zote kaziumba Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa utamfanyia mtoto wako uidhuka, ninakulinda ewe mtoto wangu, uidhuka bikalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Kisha utafanya kama vile, afu utampangusa hivi mwili mzima, afu utasoma dua hii bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Utamfanya hivyo hivyo mara tatu. Mwisho utasoma uidhuka, huku nako utatia neno lile uidhuka, maana ukisema uidhuka ninakulinda, bikalimatillahi, kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utapulizia, kisha utampangusa mwili mzima. Kama anaenda shule mwache aende shule, kama anaenda kucheza mwache akacheze, kama anafanya mambo yake sawa. Hakikisha ndugu yangu mtazamaji, umelifanya hilo wewe mwenyewe na umemfanyia mtoto wako. Wallahi thumma wallahi, mtoto huyo hatodhuriwa na chochote. Na wakati wa kulala usiku, hakikisha umefanya jambo hilo hilo, hatodhuriwa na chochote. Mfanyie hivyo mwanao, jifanyie hivyo wewe mwenyewe. Na kama kuna mchawi katega vitu vyake huko njiani, wallahi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ni kinga kubwa ndugu yangu mtazamaji, wala usidharau kinga kubwa. Jambo akilisema Mtume sallallahu alaihi wasallama si jambo la uongo wala si utani. Mtume sallama, wama yantiqu anil hawa, Mtume hatamki jambo kwa matamanio. Tuwaache kuwafunga makamba watoto, hayawasaidii chochote. Makamba unamfunga kiunoni, ili kiunoni, ili begani, ili sijui lilizi linaning'inia hapa, mnawaongezea mabalaa na matatizo watoto. Walindeni watoto wenu na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala haya aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Usiache kufuatilia chaneli yetu hii ya Maalim Shabani Online TV na kusubscribe na kushare kwa wengine na kufuatilia katika YouTube kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani na kwenye Facebook pia kwa jina hilo hilo la Maalim Shabani. Tufuatilie huko, utavipata vipindi vyetu mbalimbali. Na kama hujaelewa, unataka kuuliza, basi tuwekee komenti yako hapo chini, tuulize jambo lolote, tutakujibu kwa time ile utakayouliza insha Allahu taala. Uliza hapo shekhi, hapa sijaelewa. Uliza hapa shekhi, ninahitaji hiki. Uliza kama pia una jambo unataka ufahamishwe kwa ufasihi wake, basi tuwekee komenti yako hapo chini insha Allahu taala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.